بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ويقول عز وجل: أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, twaendeleza maudhui ya maradhi ya nyoyo na tiba yake, ambapo tumesikilia katika aina ya tano ya maradhi yaliyoashiriwa na Qur'ani takatifu, ambayo ni maradhul khatmi wa tab'. Katika juma lililopita tulisimama katika maneno yaliyotumika katika Qur'ani ambayo pengine yaweza pia kuwa yakusudiwa maradhi haya. Sababu tumenena kuna maradhul tabi'i, kuna maradhul khatmi. Qur'ani imetumia pia al-ghamra, qulubuhum fi ghamratin. Qur'ani imetumia neno maghlul. Qur'ani imetumia neno kufuli, am ala qulubin aqfaluha. Qur'ani imetumia neno al-ghulf au maghluf na mfano wa hayo. Lakini sisi sana tutasimama katika maneno haya mawili, neno la khatmi na neno la tabi'i. Na kitu muhimu ambacho tunataka kukizungumzia leo ni maana ya maneno haya. Kwanza katika lugha ya Kiarabu, pili katika istilahi ya Qur'ani ikitumia neno tabi'i na khatmi yamaanisha nini. Katika lugha ya Kiarabu, wakati ulikuwa umenimalizikia katika khutba iliyopita, niliwaambia neno khatam, ingawa leo watu watumia maana ya pete zaidi, lakini nyuma wanazuoni watuambia hunu ni ile sili, kwa lugha ya Kieo, ile sili ambayo ikifungiwa barua au kitu muhimu, na walikitumia mada ya mshumaa. Ile bahasha ya barua ikishakufungwa ilikipigwa sili kwa kutumia mada ya mshimaa. Mfano utasikia wanena al-khatmu alladhi tukhtamu bihi ar-rasail au al-khatmu bisham'i ala babi al-ghurfati au as-sanduqi au adh-dharf. Khatmi wasema ni sili ilikuwa ikifungiwa barua au kupiga sili kwa mshumaa Kwenye mlango wa chumba au sanduku au dharf ama mfuko, bahasha aina yoyote, wakati unapoifunga, mtu akifungua itajulikana imefanya nini, imefunguliwa. Sasa ile ilikiamkuliwa khatmu. Wasema katika lugha tabii ni hivyo hivyo pia, ni kupiga chapa kwa kufunga kitu kisiweze kufunguliwa au kikifunguliwa kifahamike kwamba kimefunguliwa. Ingawa mara nyingi tabu yatumia nakshi, haitumii mshumaa. Ni nakshi aina maalumu zilikuwa zikiwekwa, na lengo ilikuwa ni kukihifadhi kitu na kukidhibiti. Na wana maneno mengi, wana lugha kuhusu mambo haya ambayo sisi hayatuhusu. Kuna mijadala mirefu katika kutofautisha baina khatmi na baina ya tabi'i, yani khatama na tabaa. Lakini kinachotuhusu sisi zaidi ni kupata tu picha ya kilugha kwamba maneno haya mawili, nataka tutoke na khulasa hii, pengine yasiwapoteze maneno. Khulasa ya maana ya kilugha, neno tabi au khatmi ni kukifunga kitu ili kisiweze kufunguliwa. Na ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia maneno haya kwa moyo. Mmoja katika wana tafsiri wakubwa, Ibn Jarir At-Tabari, ana maneno anena, kwani moyo ni chombo? Kwa sababu maneno haya yametumika kufungia chombo, kama pale unapotukua mfuko ukaufunga, kama pale unapokifunga chombo ama sanduku ama mtungi ukaufunika, ndio umeufunga. Kwani moyo ni chombo? Na je, mato na masikio ni zombo? Mpaka Mwenyezi Mungu akasema khatama Allahu ala qulubihim wa ala absarihim, sio? Asema naam, ni chombo, lakini si kwa maana ya kimada, ya kimaterial, kwa sababu mutaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haya mambo niliyazungumza nyuma, ameufanya moyo ni chombo cha kuangata maarifa na ni chombo cha kuangata hisia za kiubinadamu. Zote ziko ndani ya sehemu hii: ruhuma, sikitiko, huzuni, furaha. Hizi hisia zinazomtofautisha mwanadamu na wanyama, mahala pake ni wapi? Ni kwenye chombo. Pia moyo ni chombo cha mawasiliano ya maarifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tanaambia na akili, akili ni wasila wa kufikisha maarifa kwenye moyo, lakini mahala yanapostakiri maarifa, kama napenda mustukue moyo hapa kwa ule moyo wa kipande, ni moyo. Sasa wakati wa Mwenyezi Mungu anapotumia neno kufunga, ndipo pale unapomuona mtu, Mwenyezi Mungu asitusikilizishe maksada haya, anapofika kwenye hali ya uovu hakupenyezi tena mawaedha kwenye chombo hiki, hakupenyezi tena hikma kwenye chombo hiki, hakupenyezi nasaha, hakuna kitu chochote. Na ndio Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, usisumbue. Sawaun alaihim aandhartahum, ni sawa sawa ukiwahofisha au lam tumdhiruhum, ama usiwahofishe. Yani alwujudu wal adam kwao ni kitu kimoja, kuambiwa na kutoambiwa ni sawa sawa, kuedhewa na kutoedhewa ni sawa sawa. Kwa nini? Khatama Allahu ala qulubihim, nyoyo zimeze kupigwa sili, nyoyo zimepigwa muhuri, nyoyo zimefungwa, hakupenyezi tena kitu chochote. Haya ni marhala, na mara nyingi utawaona watu sampuli hii, kama ulimwengu wa leo namna umezodidimia kwenye masala ya upotofu na ufisadi.
Na watu kutojali. Mtu atakikana akifanya dhambi, hata kama ni toto, hakuna dhambi toto kwa Mwenyezi Mungu, sababu ule mwenye asema la tandhuru ila dhambi saghir undhur ila man adhnabta ilayhi, usiliangalie kosa ni dogo ama ni kubwa, angalia uliyemkosea nani. Huwa ataka ahuzunike, azengee namna ya kuomba stara, Mwenyezi Mungu amstiri katika makosa yale. Lakini leo minal asaf tumefika wakati watu waweza kupanda na jukwaa wakayatetea madhambi yao. Watu waweza kutoka paruanja kwa hoja zile na zile, ukasikia huambiwa kwani ni hili tu, kwani kufanywa mangapi, kwani kadhaa kadhaa. Na ambapo kuna baadhi ya mambo mbingu na arshi ya Mwenyezi Mungu hutetemeka. Tukua mfano, si madhambi, tukua mfano tu ambao ni katika halali Mungu haipendi. Kuna halali Mungu haipendi. Abghadhul halali inda Allahi at-talaq, halali inaotukiza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni nini? Talaka. Baadhi ya hadithi yasema mume na mke wakiwatana, yahtazu minhu al-arsh, arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutetemeka, kwa sababu ni tendo la hatari sana na lasababisha matokeo ya hatari sana duniani. Ni mpaka kunapokosa budi, pale ambapo hakuna ndia nyingine, hakuna suluhisho isipokuwa ni talaka. Hiyo ni talaka ya halali. Haya maasia, Mwenyezi Mungu anapoasiwa mbingu zatetemeka, arshi yatetemeka. Lakini ukamuona mwanadamu yule yule alafanya madhambi yale, habari hana. Sio tu habari hana, na ako tayari kutunga hoja mia na ushujaa wa kupita kiasi kuonesha kwamba yeye lile afanyalo hakuna chochote. Hii ni katika milango Mungu atulinde nayo ya khatama Allahu ala qulubihim, ya tabaa Allahu ala qulubihim. Ndipo pale tunapofika wakati sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun, haisaidii kitu chochote. Ndugu zangu wapendwa, hii ndio maana fupi inaosababisha au inaoeleza maana ya mambo haya mawili. Wata kidogo sasa niwasomee maneno ya wanazuoni wawili watatu katika kueleza maana ya maneno haya kwenye Qur'ani. Sasa inamaanishwa nini? Inamaanishwa maradhi gani? Nitaanza na Sheikh Muhammad Rai Shahri katika kitabu chake anachokiita Mabani al-Ma'rifa, katika mlango, ana mlango kamili katika kitabu hiki auita al-amradhu al-fikriya wal-aqliya wal-qalbiyya. Kisha ameyahisabu baadhi ya maradhi. Asema neno khatmi na neno tabi'i katika Qur'ani likitumika na katika hadithi inamaanisha maana moya. Yani ni maneno mawili lakini yamaanisha maana moya, yani ni maradhi mamoya. Na akanukuu hadithi aliyopokewa Imamu Ridha alayhi salam alipoulizwa Imamu Ridha kuhusu tafsiri ya neno la Mwenyezi Mungu khatamallahu ala qulubihim, aliulizwa maana yake ni nini khatamallahu ala qulubihim. Al-Imamu Ridha akajibu akanena, al-khatmu huwa at-tab'u ala qulubil kuffar ala kufrihim kama qala azza wa jalla bal taba'a Allahu alaiha bikufrihim. Katika kujibu Imamu Ridha akanena khatama ndio hiyo hiyo tabi'i, na akatoa ushahidi kwa aya iliyotumia neno la nini? La tabi'i, bal tabaa Allah.
Maradhi yamaanisha nini? Sheikh Muhammad Rai Shahri asema maradhu tabi'i. Angalia vizuri sana asili ya neno tabi'i, kabla hatujaenda kwenye kupiga sili, ni kitu huitwa maumbile. Waarabu waita nature, waiita tabia. Hata ule mshairi wa Kiarabu ana shairi anena, hubbi lakum tab'un bighairi takallufi wat-tab'u lilinsani la yataghayyaru. Alikuwa wa khutubu ahli albayt, katika kasida ndefu alipoanza aini lighairi jamalikum la tandhuru, ito langu haliangalii isipokuwa uzuri wenu, wasiwakumu fi khatiri la yakhturu, na kwenye fikra zangu asokuwa nyinyi hapiti, yani sifikiri mtu isipokuwa nyinyi. Fa idha nataqtu fa fi hadithi jamalikum, nikizungumza basi katika maneno yangu huwa nazungumza uzuri wenu. Wa idha sakattu fa fikum atafakkaru, nikinyamaa huwa nawafikiria nyinyi. Kisha ndo akawaambia hubbi lakum tab'un. Nataka hapa, mapenzi yangu kwenu nyinyi ni maumbile, kitu cha maumbile, si kitu cha kuja kwa juu, nimezaliwa nacho. Hubbi lakum tab'un bighairi takallufi, si kuifanyisha. Watabu lilinsani la yataghayyaru, na cha maumbile kwa mwanadamu hakibadiliki. Sasa angalia Sheikh Muhammad Rai Shahri ataka kufika mahala pabaya sana. Sheikh Muhammad Shahri asema mwanadamu akijizoweza jambo lolote, akijizoweza mara nyingi, akalifanya akalifanya akalifanya, huenda likawa labadilika kidogo kidogo la sehemu ya maumbile yake. Na ndio ile sisi tunaita mtu mudmin mathala, mtu ametumia drugs mathala kwa muda mrefu, imezoeleka, imekuwa ni sehemu katika damu yake. Sasa imekuwa tatizo kwake ni kuikosa, sio kuitumia. Yani imebadilika, imekuwa ni juz'un min tabi'ihi, katika maumbile yake. Chai tu, weweza kumpata mtu amejilazimisha kila ukisikilia wakati fulani saa 10 lazima apate chai. Imekwenda imekwenda, imekuwa ni uraibu, ndio ile tunaita uraibu. Chai ile imekuwa ni uraibu mpaka imekuwa ni sehemu katika nyendo zake za kimaumbile. Akiikosa huwa si mwanadamu mtana ule. Hii tutasema asbaha min tabi'ihi. Na hivyo hivyo moyo unavyozoezwa madhambi. Moyo unapozoezwa madhambi yakakaririka kwa muda mrefu, huenda kidogo kidogo yakibadilika yakiwa ni sehemu ya maumbile ya moyo ule, mpaka ikafika wakati akawa yeye yule anayefanya madhambi aona kule kufanya madhambi ni jambo la kawaida kwake, ni kama kula. Kula ni maumbile, mtu hawezi kukosa kula. Kunwa ni maumbile, mtu hawezi kukosa kunwa. Kulala, tabia ya kulala ni maumbile, mtu hawezi kukosa kulala, na akosapo kulala huwa ni mgonjwa, lazima aende kwa daktari. Na ashindwapo kula huwa ni mgonjwa, lazima aende wapi? Kwa daktari, kwa sababu amegeuka tabia yake ya kimaumbile. Na haya ni mambo ya kawaida. Lakini sasa asema maradhu tabi'i, maradhi haya yaliyoita Mwenyezi Mungu tabi'i, maana yake nini? Asema huwa an yattakhidha qalbu linsani wa nafsuhu wa fikruhu, ni moyo wa mwanadamu na nafsi yake na fikra zake na akili zake zitukue halatan tabiia, muundo wa kimaumbile, iwe sasa yeye amekuwa hawezi kuketi bila kufanya maasi, hawezi tena kukosa kitu kile, amekuwa addicted. Hapa ndipo huwa amefika katika marhalatu at-tabi. Aha, Sheikh Muhammad, hii ni tabi, tuambie na maradhul khatmi, khatama inamaanisha nini? Asema khatama inamaanisha hivyo hivyo, lakini khatama ni mbovu zaidi kuliko tabi. Kwa nini? Asema mbali na kwamba sifa ile imetukua maumbile, Ina maana ya tabii, engeza na hili neno la khatima, yani ndio atahatimika nayo kwenye maisha yake. Sijui mmenielewa vizuri sana. Hapa kuna ile husnul khatima, hapa kuna suul khatima. Sisi twamuomba Mwenyezi Mungu saa zote atupe husnul khatim. Ni tabia ambayo imevama kwa kiasi haiondoki tena mpaka hatima ya ule mtu, atahatimika nayo. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia sawaun alaihim andhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Kwa nini? Khatama Allahu ala qulubihim. Hawa hii ni tabia imekuwa ya maumbile kwao na watahatimika nayo. Haya ndiyo maradhi namna anavyoyaeleza Sheikh Muhammad Rai Shahri. Wengine wametoa pia tafsiri zao, lakini sitaki kuingia kwa sababu tushakipata tukitakacho hapa, sababu hii si darasa za tafsiri hapa, tutaki kwenda kwa urefu, tunataka tu kupata kiasi cha mawaidha. Inachotakikana ndugu zangu, kabla sijaingia kwenye nukta nyingine, mwanadamu katika maisha yake ana vitu viwili muhimu sana, nataka tukubaliane sisi wenyewe binafsi, kila mtu katika kujilelea nafsi yake, na vile vile wengi katika sisi ni mababa ama ni waalimu ama tuna watu chini yetu wangoja mwongozo wetu. Mazoea, wenye kuimba wa Kiswahili walinena mazoea yana tabu. Mimi sitaki mazoea ya mahaba hapa. Mazoea, kitu kinachoitwa mazoea, ni lazima tuboreshe nafsi zetu katika kuzizowezesha mambo mazuri, na tufanye mazoezi ya kuyakariri mambo yale mazuri mpaka yabadilike yawe ni sehemu ya maumbile yetu. Na nataka muitukue kwa upande wake mzuri sasa. So ona hii swala ya mara tano, ambao kila swala yatakuwa dakika 5 ikizidi dakika 5. Swala ya asubuhi wataka dakika 5, swala ya dhuhuri wataka dakika 5 6. Swala zote tano kwa siku hazidi nusu saa katika masaa 24. Lakini nusu saa hii kiuhakika tena si nusu saa ya mfululizo, ni dakika 5 baada ya masaa 6 wataka tena dakika 5 10 baada ya masaa kadhaa wataka tena, yani ni dakika 5 6, dakika 5 6. Ni kitu very simple ukikiangalia, lakini sote balil insanu ala nafsihi basira, kila mtu ajirudie nafsi yake, aangalie ile jihadi kubwa inayotakikana wakati unapotaka kujilazimisha wewe kutekeleza hizi swala tano zisikupite kila siku kwa wakati wake. Ni jihadi, haina mchezo. Lakini yaweza kukupa tabu mwaka, yaweza kukupa tabu miaka miwili, si kitu rahisi hivyo, mpaka ikafika wakati ukamkuta mtu hahitaji tena hata saa ya kumwamsha alfajiri. Wengi katika sisi hatuwezi kuamka alfajiri mpaka tuweke nini? Saa, ama mtu atuamshe, ama pengine tuko jirani na msikiti, kopo la msikiti sauti ni kubwa, ndio kufanya nini? Kukuamsha. Mazoea. Na ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam katika hadithi yake maarufu awahutubu mababa, wazazi kwa jumla, si mababa peke yake, wazazi na kila aliyo katika safu ya kuongoza, awambia muru auladakum bisalati idha balaghu sab'a, waamrisheni. Ametumia neno amri, si iltimas, si kuomba, ni amri. Na mwajua maana ya amri. Amri yani ni order, na ni lazima ifanywe nini? Isikilizwe. Muru auladakum bisalati, waamrisheni vijana zenu kuswali wakisikilia miaka mingapi?
7. Haiyatosha, wadhribuhum alaiha, wapijeni idha balaghu 10, wakisikilia miaka 10 mtumiani na punishment ya kupiga. Taban kupiga kwa zipimo za Kiislamu, sio kumpiga kijana gongo mpaka ukanini. Manake watu wengi pia hutumia hoja ya kupiga vijana. Sisi hatuungi mkono hunu mrengo unenao, sijui haki za binadamu, sijui haki za vijana hawafai. Uislamu watumia adhabu, lakini baadhi ya fatawa zasema ni kipigo cha kadri ya kumuonesha hasira, kisimkate, kisimtie alama kwenye mwili wake. Wazazi watakamue na hadhari. Baadhi ya fatawa zasema mwenye kumpiga mwane, na ikiwa ni mwingine zaidi, akamtia alama kwenye iutaje ngozi yake, au akaumiza nyama yake, ama akavunda mfupa wake, ni lazima alipe dia na astaghfir, aombe na toba kwa Mola wake. Sinene mwanangu ya kuhusu nini? Si mwanao shekhe, wewe umepewa tu na Mungu, mwana wa Mungu si wako. Kwa hivyo ni muhimu sana katika siku kama hizi kunena. Nachotaka mimi leo si bahthi ya vijana. Nachotaka mimi, kwa nini Uislamu utuambie sisi tuanze kumfundisha kijana kuswali akiwa na miaka 7? Na sisi twaelewa mwanamume kubalighi miaka 14, 15 ndio atakuwa lazima kuswali. Mwanamke ni mpaka apate ada yake, na hutegemea shabu na kabila na nini. Baadhi ya wanawake ubalighi kwa miaka 12, baadhi 13, baadhi za kuketa mpaka 15, baadhi 9, kwa wale watu walikuwa na afya zamani, sio leo tena hizi za chips na mabaga hizi. Leo kijana amesikilia miaka 13, wewe wafikiri kijana cha miaka 5. Ala kulli hal, kinachotakikana ndugu zangu ni hizi. Ukimgoja kijana mpaka asikilie miaka 15 kwamba sasa swala ni lazima ndo wataka kumtia msikitini, haijawa mazoea kwake, hapo utapata kizaza, kutapekana taso na mbio. Sasa ile miaka 8 ama miaka 7 ya nyuma wamuingiza katika kitu chaitwaje? Mazoea. Kila kitu ni mazoea. Sasa katika takwa, mtu akija kukuuliza suala, Sheikh, Ustadh, mimi nataka kuwa katika muttaqun, takwa, barabara ya takwa nini? Mimi nakwambia kwa lugha fupi, barabara ya takwa ni mazoea. Mazoea tu, na hatua kwa hatua. Ukisiande na 100 mita, kidogo kidogo tu. Jilazimishe kwanza kutekeleza swala za faradhi kabla hujaswali baadia na kablia na dua na nini. Kwanza shikilia kimoya mpaka kishike kuwa ni mazoea kwako, huwezi kukikosa. Engeza. Hivyo ndivyo watu wanavyopanda, na hiyo ndio maana ya tazkia na tarbia, ndio maana ya kujisafisha na kujilelea. Qur'ani, waweza kumwona mtu husoma kila siku juzu, wewe hujawahi ukasoma karamoya kito hukuzunguka siku ile uzengia panadoli. Kusoma ni fani, ni skill, si mtu yoyote aweza kushika. Maana watu wengine wanaambia nyinyi ustadhi bwana hamuna kazi bwana, mambo kushika vitabu tu kusoma. Ndugu yangu, mara nyingine ukishika kitabu masaa mawili matatu kitoka mpaka upate masaji maungo. Watu waona kazi ya kusoma ni kazi rahisi sana kwa mfululizo. Leo tukitaka kutengeneza ule unaoitwa utamaduni wa kusoma, reading culture, katika jamii zetu, ni kuzowezeshwa vijana. Na wewe mpaka ujizowezeshe, uande mwanzo kila siku mistari 5, siku nyingine uongeze, baada ya mwezi uongeze mistari 10, mpaka mwanzo uzowee ile kuketi tu, hazingii kamwe mwanzo, huzipita kama matalasimu. Uzoee tu kwamba wewe kila siku waweza kuketi kwenye kiti mezani kwa dakika 20 na kitabu. Basi hata kama zoezi, si kitu cha mateso. Na hiyo mkusoma tu, hujaingia kwenye research ya research mangine. Haya, sasa umekuya wewe umepanga mbele yako zitabu 16, 17, Wataka kufanya conclusion ya huku na huku utoke na mada. Hao ni mtihani mwingine mbali. Ni ilmu yataka mazoezi, yataka nini? Juzi nikizungumza na jamaa mmoja ambao yeye huwa ni ami yake katika wanazuoni wa karne hii, amekufa kama miaka 4 5 iliyopita kama sikukosea, ama zaidi, lakini hii aitwa Said Jaafar Murtadha Al-Amili, ni katika wahakiki wakubwa, ameandika zitabu hazihesabiki, katika walimu wa shekhe letu Al-Allama Sheikh Hussein Baidhuni. Siku moja wakati niko masomoni, niko na Sheikh Baidhuni, anambia twende tukamtembelee Said Jaafar. Tukafuatana mpaka ofisini kwake. Alikuwa ana markazi ameianzisha, aiita Markazu Al-Abhath Al-Islamia nafikiri hivi. Tukiingia uketizie tiati, kuna na kijimeza kama kistuli mbele yake kifupi, uweshena haya mabuku mabuku ya 32 page 40, utukuzie na kalamu, na huzungumza na watu, na sisi tumeingia huzungumza na sisi na huandika. Kwa muda wa nusu saa aweza kuandika peji 5 mpaka 6 na huzungumza na nyinyi. Sijui tumeelewana. Haya si mambo ya kuota ni mambo nimeyaona kwa mato yangu. Amevaa kensa, mwisho maradhi aliyomuua ni kensa. Madaktari hospitalini wampokonya kalamu, uko under treatment ya nini? Na zile dawa mnavyozijua zilivyo na utungu za kula, na kitandani ushishie na kalamu na karatasi. Na miaka ile aloketi kitandani ametoa kitabu zaidi ya volume 10. Ni nini kilicho sisi na karama hizo? Naam, karama. Sisi mambo yote tunataka kuipeka miujiza miujiza ili tukimbie majukumu, kwa sababu jambo likishakuwa la miujiza huwa halitabiki tena. Wewe ukiambiwa fulani husoma kurasa 300 kwa sababu usema mambo ya karama, si mambo ya karama, mazoea. Hizi fikra ndo zimetufanya sisi kuvunda ile ambition na kumuonesha mwanadamu kwamba we huwezi kuwa. Na moja katika methodi za masomo zilizoziisha huku kwetu ni kusaa zote kumfidi kijana kwa njia ambayo ghair mubashir, humwambii moja kwa moja kwamba wewe huwezi kuwa kama wale wanazuoni waliopita. Na kila mmoja arudia pale soma madrasa ataona kitu kilichotiwa kwenye akili yake bila ya kuelewa ni kwamba wewe huwezi kuwa kama fulani. Sitaki kutaja majina. Kwa nini huwezi kuwa kama fulani? Mtu ambaye hatuwezi kuwa kama yeye ni mitumi, sio? Kwa nini? Hii yavunda. Bali mimi naamini huwezi kumwambia mwanasayansi wa leo hawezi kuwa kama mwanasayansi wa jana, bali mwanasayansi wa jana hawezi kuwa kama wa leo. Kwa sababu gani? Elimu imepanuka. Mlete Galileo leo na nadharia zake za kuhusu ulimwengu, mpambanishe na mwanasayansi wa leo ambao wamegundua telescope na nini, aona zitu zaidi ya yeye yule alikuwa akiketi na karatasi na kalamu, kisha utaniambia huyu hawezi kuwa kama yule. Mlete Ibn Sina leo na nadharia zake katika utabibu na operation alizokuwa akifanya, mpambanishe na hali ya tiba iliyofika leo ulimwenguni, watu wafanya kwa kompyuta operation. Tole kiswa kingine, kuna kijana mmoja daktari amekwenda Amerika, amekwenda kufanya kazi kule, kiingia asema amedangana shekh, umeingiwa theater, yeye hungoja kushika makasi na nini, hakuna chika, kila mtu kezie kwenye kio, kama kuangalia mpira wa kio, kila mtu kezie kwenye kio. Kwa nini leo yameendelea mambo? Sasa mazoea, ndugu zangu, nataka kutilia hapo, ni muhimu sana katika malezi majumbani. Si mabati, si maneno, si oda za kipuzi. Katuka gilasi kule. Unda kitu kinachoitwa mazoea kwa watoto wenu, katika kuswali, katika kusoma, katika tabia mzuri. Mzoezeshe huku kutoa huku infaq, anfiqu mimma razaqnakum, mpaka kufanyishe mazoezi jamani.
Wa ila ukitoa siku ile usiku upate usingizi mwingine kama huyazoea. Yani siku moja pa umebanwa banwa, hukutaka, imekutoka alfu. Alfu mzima imekutoka yani. Na wewe katika wale ukiangalia ile alfu pengine mbajeti ya siku ama ya siku mbili nyumbani, sio? Utabaki basi tu, hutawezi kunena, lakini ukilala hukusimamia alfu mbele ya mato yako, ukiota huota alfu mbele ya mato. Mazoea. Na hivyo hivyo tuchunge sana na mazoea ya upande wa pili, madhambi. Kujizoezesha zoezesha mambo madogo madogo ya makosa huenda pia yakabadilika yakawa ni sehemu ya maisha yako. Wala mtu aweza kuzoea kusengenya, kwamba wewe waweza kuona kitu kidogo tu, kila ukiketi wazungumza watu, kila ukiketi wazungumza watu, kila ukiketi wazungumza watu, mpaka mwisho ikabadilika ikawa ni kitu cha kawaida kwenye maisha yako, ambao ni madhambi ya hatari. Mwenyezi Mungu atuambia ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita. Masala ya dharau, sukhuria, wala yaskhar ba'dhukum. Sisi la twadharauliana kikabila, kitabaka, tunaona ni kitu very simple. Na hapa katika mambo mengine tunayokwenda. Kwa ufupi ndugu zangu, nataka kufunga leo hutuba yangu hapa. Inshallah Mungu akitupa uhai na uzima katika majuma yatakayokuja, tuingie katika sababu za kimsingi za maradhi haya na vipi tutayatibu. Lakini maradhi ya khatmu kwenye Qur'ani yanayozungumzwa khatama Allahu ala qulubihim, au maradhi ya tabi'i, kwa ufupi ni kuweza kitu kubadilika kuwa ni mazoea katika maisha yako na kiwe ni kitu kiovu. Madhambi yakabadilika yakawa ni sehemu ya maumbile yako. Hapa ndipo Mwenyezi Mungu ametutahadharisha sana na tuchunge katika mambo kama haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi adh-dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم، وصفى قلوبنا بصفاء الذكر الحكيم، وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.